Baada ya mawaziri wapya wa baraza la mawaziri wa Rais William Ruto kupigwa msasa wiki iliyopita, leo ilikuwa ni zamu ya kula kiapo katika ikulu ya Nairobi.
Do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Respect, uphold this Constitution of Kenya.
So help me God.
Wakiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Musalia Mudavadi, Justin Muturi na Mercy Wanjau na mawaziri wote 22 walikula kiapo cha kuwatumikia Wakenya katika wizara husika. Aidha, mawaziri hawa wameapa kuwa watiifu na kuitii katiba ya Kenya na sheria zozote zilizowekwa na kuwa mshauri mwaminifu kwa rais wa Kenya.
And that I will perform the functions of my office.
That I will be a true and faithful counselor to the President.
And I will perform my functions of my office conscientiously.
So help me God.
Rais William Ruto akiwapongeza wote waliokula kiapo, hapa akiwaahidi kuwaunga mkono katika utendakazi wao. Rais aidha amewashauri wote kuitii katiba ya Kenya na sheria ya Kenya kama walivyokula kiapo.
I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government.
Wakati huo huo, rais amewashauri mawaziri wale wawatumikie Wakenya kwa usawa pasi na kujali misingi ya kikabila, dini au maeneo wanayotoka. Akiwashauri kufanya kazi pamoja kama mawaziri na kusaidiana katika kila wizara ili pasiwe na wizara ambayo itakuwa inafeli.
I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally.
Kando na hayo, rais amemshukuru aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kwa kazi njema aliyoifanya tangu enzi za rais wastaafu Moi, Kibaki na Uhuru.
It's been a profound honor and a humbling journey. I'm immensely grateful that I was accorded the rare opportunity to serve Kenya and to serve the great men chosen by the people of Kenya to be the president of this country and read it.
Hatimaye rais amekamilisha na kifungu cha Biblia cha Yakobo 4 mstari wa 17 inayosema, basi yeye aijuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me.